Mwanzo 1 mstari wa 6 hadi wa 8, na naomba nianzie pale kwa ajili ya siku ya leo ikiwa siku ya pili. Mwanzo 1 mstari ule wa 6 hadi wa 8 anasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Sema mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia jana kwamba kulikuwa kuna shida tatu: ukiwa, utupu na giza. Na shida ya giza ilikuwa shida ya tatu, lakini Mungu alishughulikia ya kwanza kwa kuachilia nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia habari ya nuru kiroho zaidi. Lakini leo wanasema Mungu akasema liwe anga. Unajua iko hivi. Wakati ule tunaposema kulikuwa utupu, haimaanishi kwamba kulikuwa kila kitu hamna kabisa. Kilichokuwepo wakati ule ni kwamba kulikuwa kuna maji kutoka hapa chini mpaka juu. Ni maji tupu. Ni maji tupu. Na ndio maana Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Ina maana ilitua hapa pote. Kwa hiyo siku ya kwanza ikaachilia nuru ili kote kuwa kuna angaza, yani yupo ndani ya maji, Roho Mtakatifu alitoa ndani ya yale maji. Utaelewa maana yake nini baadaye ninavyokueleza habari za maji. Lakini alitoa ndani ya maji akaachilia nuru. Sasa kinachofuata, Mungu akasema liwe anga. Akaanza kulitenga anga. Anga analitenga vipi? Ina maana akatenga maji mengine yawepo chini, lakini mengine yawe juu. Afu hapa katikati ndio paitwe anga. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ndio paitwe anga. Chini aliweka maji, alafu juu pia akaweka maji. Sasa ikoje? Katikati kuna anga. Chini huku nitakueleza, na nafikiri ni uumbaji wa siku ya tatu, nitakueleza kilichotokea. Lakini tuanzie hapo juu. Juu pana sehemu inaitwa anga, alafu juu ambako maji aliyatenga yawe yale ya juu ndio kukaitwa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema Mungu akalita lile anga lenye hayo maji inaitwa mbingu. Ndio kuanzia kwenye mawingu na kwenda hivi juu. Lakini mbingu inayozungumziwa hapa sio hii ya kimwili ambayo tunatazama kama ninavyokuambia, lakini inazungumziwa habari ya kiroho. Kwa nini ya kiroho? Kwa sababu huko kwenye mbingu huwa kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinakuhusu wewe moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Labda niende mbele kidogo. Wakati Yesu anabatizwa, Biblia inasema mbingu zilifunguka, alafu sauti ikatoka juu. Sasa angalia, mbingu zimefunguka, alafu sauti imetoka juu. Huko juu ni wapi? Mbinguni. Mwambie mwenzako mbinguni. Unajua kwa nini? Iko hivi. Hapa tulipo, achana na hapa, sipaelezei leo hapa. Hapa ni nchi, juu pana anga, juu kuna mbingu. Juu ya mbingu kuna sehemu inaitwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Narudia huo mtiririko. Hapa pana nchi, ukipanda juu ambapo hapa juu ya ambako hakuna maji panaitwa angani, ambako ndo ndege zinapita na nini, si ndio? Alafu juu ya anga kuna mbingu, ambako huko ndo kuna ratibu kila kitu kinachohusu hii dunia. Kama ndo mkitaka mvua mnaomba hapo, mbingu ndo inaachilia pale, kwa sababu ikifunga hampati hicho kitu. Lakini juu ya mbingu kuna mbinguni. Huko mbinguni ndo ambako Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbinguni ndo ambako Yesu aliingia akakaa kule, akawa anakazana mara zote mpaka leo anakuombea wewe. Huko mbinguni ndiko ambako pembeni kuna mji unaitwa Yerusalemu wa mbinguni ambao Yesu anaendelea kuuandaa kwa ajili yako. Utakapomaliza kazi ile taji unaenda kuvalishiwa huko, kwa sababu Yerusalemu wa mbinguni pamoja na kwamba itashushwa, lakini itashushwa kwa ajili ya kuhakikisha wale wenye haki wote, wale ambao walimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanapokea taji yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huko kwa mbinguni kuna mji unaitwa Paradiso, na sisi tumezoea tunasema peponi. Ni mahali ambapo sasa roho za watu ambao waliokufa ndio zinaenda zinakaa kule, wale watu ambao walikufa katika haki.
Ndio wanaenda wanakaa kule. Sasa ni mahali tofauti, ila kote ni mbinguni. Sasa huko ni juu zaidi. Sasa nilikuwa nakudokeza kidogo katika ulimwengu wa roho, huo unaelewa hizi mambo maana yake nini. Lakini maombi yako unapoomba unayapeleka moja, yanaenda moja kwa moja mbinguni. Sasa angalia, unaomba ukiwa hapa kwenye nchi, yanapandisha hapo angani, yakitoka angani yanaingia mbinguni, yanaingia katika mbingu, yakifika katika mbingu ndio yatoke yaende mbinguni kwa Mungu. Maana yake nini? Maana yake katika hatua hizo unaweza kuelewa maana yake nini maombi yanapotoka kutoka hapa kwenda kule. Na niwaambie, sio kila mtu ambaye mbingu zake zimefunguka. Na leo tunachotafuta ni kwamba kila mmoja wetu mbingu yake ikafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mbingu ikifunguka, Biblia inasema Mungu alimwambia Yesu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Ina maana hayo maneno inawezekana uyasikii au hayatokezi katika namna ya mwilini kwako, kwa sababu Mungu alishayasema, lakini kwa sababu yaliingia katika mbingu yakafungwa. Mbingu imefungwa, mbingu yako imefungwa. Huwa mbingu huwa inatawaliwa. Mbingu inaweza ikatawaliwa na wachawi, mbingu inaweza ikatawaliwa na waganga, lakini waumbaji wanaweza katawala mbingu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitaka kutawala mbingu yako unatawala tu, kwa sababu mbingu yenyewe namna ilivyokaa imekaa kwa ajili ya kuongoza hii dunia. Na ndio maana kuna sheria zipo mbingu, kwenye hiyo mbingu, lakini pia kuna sheria za hapa duniani. Sasa sheria za mbinguni zikiingia kati sheria za hapa, ndio tunasema muujiza. Muujiza kwa namna ipi? Maanake kwa sababu mbingu zote ndio zimeingilia kati hii vita, maanake lazima sisi tutaanza kushangaa, ni kama vile uamuzi uliotoka umetoka juu, hatuwezi kuupinga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini nakwambia habari za mbingu kwamba zifunguke leo na anga lifunguke kwa ajili yako? Angalia habari za Danieli utanielewa kwa nini nakwambia habari ya mbingu kufunguka au kuto kufunga. Danieli 10. Danieli 10 unaona maombi ya Danieli yalivyokuwa. Danieli 10 tuanzie ule mstari wa pili. Kwa sababu si waombaji wengi wanafahamu kwamba kuna wakati fulani mbingu huwa zinafunga. Lakini pia unaweza ukazifungua pia. Danieli 10 ule mstari wa pili anasema hivi. Danieli 10 mstari wa pili. Danieli 10 mstari wa pili anasema hivi: katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu, yani wiki tatu au siku 21. Anasema sikula chakula kitamu wala nyama hata majuma matatu kamili yalipotimia. Kinachomsukuma yeye kuomba haya maombi utakiona hapa mbele. Ule mstari wa 4 anaendelea, anasema hivi: na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufanzi, mwili wake pia ulikuwa kama za barajadi safi, na uso wake. Anamwelezea aliyemtokea, na hapa alikuwa anamzungumzia Yesu mwenyewe. Ukiendelea kufuatilia hapa, wakati ule alimtokea katika namna kama malaika fulani, lakini anamwelezea kilichotokea. Lakini nenda ule mstari wa 13 nikuonyeshe tu jambo kwa muda ambao tunao. Anasema ule mstari wa 13 anasema hivi: lakini mkuu wa ufalme, ngoja nianzie ule mstari wa 11 ili uelewe. Yule aliyemtokea Danieli ile siku ya 21 akawa anamwambia, Danieli, ule mstari wa 11, Danieli, mtu upendwaye sana. Umeona? Yesu aliambiwa huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye, kwa sababu mbingu zilifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na Danieli hapa anaambiwa kwamba Danieli, mtu upendwaye sana, pamoja na kupendwa, yafahamu haya maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima kiwima, kwa maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akanambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Huyu aliyemtokea ameenda kwa Danieli, anamwambia toka ile siku ya kwanza umeomba, maneno mbinguni yalisikika. Sasa swali, maombi yamefika mbinguni, lakini majibu ya maombi yalichelewa mpaka siku 21. Sababu yake, ule mstari wa 13 anasema hivi: lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi ulinipinga siku ya 21, bali tazama huyo Mikael. Hebu sema Mikael. Huyu ni malaika wa vita. Ni malaika ambaye yeye kazi yake ni kushughulika na vita. Malaika Gabrieli ametumwa kuleta taarifa na ujumbe au majibu ya yale maombi ya Danieli Tangu siku ya kwanza Daniel ameomba leo, malaika ametumwa akazuiliwa. Maombi yamefika kutoka hapa angani, yameruhusiwa tu, shetani ameruhusu, yameenda mpaka mbinguni yamefika. Yamejibiwa. Sasa kuanza kurudi kwenye huo mchakato, yakaishia mbinguni, yakaishia kwenye mbingu, yakakaa pale. Yakaishia kwenye anga, yakakaa pale. Majibu sasa. Biblia inasema malaika Gabrieli ameshuka, amefika pale, amezuiliwa na huyu mfalme wa Uajemi. Lakini malaika Mikaeli akatokea kwa ajili ya kumpigania na kumsaidia kushinda. Ina maana ndani ya hizo siku 21 zote alikuwa anang'ang'ana kushindana malaika Mikaeli pamoja na huyu mfalme wa Uajemi. Mpaka siku ya 21 Biblia inasema malaika Mikaeli akashinda na akamwezesha Gabrieli kushuka kuleta taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Katika vita ulio nayo kuna vita ambayo unaweza ukawa unaomba maombi akafika mbinguni, lakini siku ya majibu yanachelewa. Ndio maana unasema naomba hiki kitu mwaka wa kwanza, naomba hiki kitu miaka miwili, naomba hiki kitu miaka mitano, mbona sipati majibu? Naomba hiki kitu mwaka wa 10 leo. Inawezekana maombi yalishafika mbinguni, lakini kwenye kurudi hayajarudi. Sasa leo tunalipasua hilo anga ili maombi yako na majibu yako yaweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Tunalipasua hilo anga kwa nini? Kwa sababu wakikaa hao wafalme wa Uajemi, waganga na wachawi kwenye nani, wanakaa hapa, wengine hawajanielewa. Biblia inasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nini na nyama, lakini ni juu ya falme na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa anga. Usisahau hilo. Kwa hiyo kwenye anga kuna wakuu wa anga. Sasa kama wapo, kwa nini wewe usiwe mkuu wa anga wewe? Badilisha. Vunja waliopo, kaa wewe. Vunja waliopo, agiza malaika wakae badala yako. Ili kwa kuna uwazi moja kwa moja, ukiomba maombi yamefika. Wakijibu majibu yameletwa. Bwana Yesu asifiwe. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Maanake unajua kabisa, oh, vita niliyo nayo sio vita niliyo nayo sio hapa. Nimeomba sawa, yamefika maombi, lakini swala la majibu kwa nini yanachelewa? Na ndio maana unaweza ukawa una jambo, umeomba siku ya kwanza, umeomba wiki ya kwanza, umeomba wiki ya pili, umeomba mwezi, umeomba miaka, unaomba kila wakati, unaona kama majibu hayatokei vile, kama vile majibu hayatokei. Kumbe mbinguni majibu yalishatoka na yameshafika. Sasa yamefika mahali fulani, yamedakwa hapa angani na hao wakuu wa anga. Na mimi nakwambia kuanzia leo hao wakuu wa anga wataachilia majibu yako. Haleluya. Wataachia majibu yako kwa sababu wao wamekaa pale. Lakini ukumbuke Paulo alitusisitiza habari ya kuvaa silaha kwenye Waefeso 6 ule mstari wa 10 alitusisitiza habari ya kuvaa silaha. Maana mimi leo nakuvalisha silaha. Nikikuvalisha silaha unaweza kwenda kupigana mwenyewe angani, unaweza ukaingia katika mbingu ukapigana, na ukitoka hapo hivi tu majibu yako yanapatikana. Waefeso 6 ule mstari wa 10 nikusomee zile silaha, nianzie tu ule wa 11 nikusomee silaha zilizopo. Ule mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ule mstari wa 11 anaanza hivi. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuziweza kuzipinga hila za shetani. Hila, unajua hila ina tafsiri kubwa sana. Hila ni mipango fulani ya kukukosesha uachane na mapenzi ya Mungu. Hila za shetani. Afu anaendelea anasema kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu, sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, na juu ya jeshi na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa anaendelea kuanzia kutaja silaha zilizoko. Ule mstari kwa mfano wa 14 anasema hivi: basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu ya na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Hebu sema imani. Silaha ambazo mimi nataka nikuonyeshe leo zipo nyingi. Katika ulimwengu wa roho zipo za kutosha tu. Ila leo vaa silaha zifuatazo. Silaha ya kwanza, anza kupenda neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa chini utaona nasema na kuitwaa hilo huo upanga wa roho, yani neno la Mungu. Neno la Mungu linasimamaga kama upanga wa kukusaidia wewe kushindana. Nimekwambia habari ya vita iliyoko kwenye anga. Malaika Mikaeli hatembeagi mikono mitupu, anatembeaga na silaha masaa yote. Ukimuita hapa anakuja na upanga. Hata kama sijui unataka nini, anakuja na upanga, anakuja na silaha, amekaa. Aliwahi kumtokea wakati fulani Yoshua. Alipomtokea Yoshua mpaka Yoshua akainama akasema, una nini na mimi? Nina nini na wewe Bwana? Akaambiwa avue viatu na vitu vingine vikatokea pale. Malaika muda wote, kwa sababu wakati ule kina Yoshua alikuwa anaingia katika vita, lakini ili Mungu amtumie vizuri Yoshua akaamua avue vile viatu. Lakini nachotaka kusema, upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu, kuanzia sasa hivi anza kupenda neno la Mungu. Kupenda kwa namna ipi? Penda kusikiliza neno la Mungu, penda kusoma neno la Mungu. Kama kuna mahali pa kutazama, endelea kutazama, sikiliza shuhuda na vitu vingine. Penda neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapenda neno la Mungu unakuwa una upanga wa Roho. Alafu lile neno la Mungu linakusaidia kitu gani? Linakusaidia kuongeza imani yako. Na hapa Biblia inasema imani ni ngao inayokusaidia wewe kushinda au kuipinga mishale au kuivunja ile mishale ya moto ya mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hata kama yeye ataleta mishale ya namna gani, wewe ndani yako unakuwa na uwezo wa kuishinda kwa sababu unayo imani. Haleluya. Lakini sio tu hivyo, ukishakuwa na ile imani unaweza kuishinda mishale ya mwovu. Kinachotokea unaanza sasa, kwa sababu umeshakuwa na imani ya kushinda ile mishale ya mwovu, na mwovu kazi yake yeye ni kuleta majaribu, na yale majaribu ni sawa na yale maji ya mwanzoni niliyokutajia ambaye yalikuwepo toka chini mpaka juu. Na unavyosema hivi, nataka nikukumbushe, kama unapitia ndoto za kuona maji, kwa sababu najua nilifundisha somo la ndoto mfululizo hapa kama siku 5 siku 4 hivi, na nikatafsiri ndoto zaidi ya 12, lakini Roho Mtakatifu akawa ananiambia nirudi nyuma kidogo, nipitie kidogo hichi. Yale maji ambayo yalitokea yalikuwepo tulivyosema kutoka hapa chini mpaka juu, ni yanaashiria majaribu ambayo yanaweza kawepo. Na maombi yangu kwako na maombi yako leo yawe kwa Mungu, yawe ni kwa kufuatana ile Zaburi ya 69. Ile Zaburi ya 69 ndio tunamalizia. Kwa mfano ule mstari nataka tu kwanza nikuonyeshe uhusiano wa maji na majaribu, alafu mbele tutaonyesha maombi yalivyo. Ule mstari wa kwanza kwa mfano ile Zaburi ya 69. Zaburi ile ya 69 ule mstari kwa mfano wa kwanza unasema, E Mungu uniokoe, maji mengi yamefika mpaka nafsini mwangu. Anaendelea anasema, ninazama katika matope mengi. Sasa hapa ninavyosema hivi, wewe unaanza kukumbuka kwamba ndoto ile kuhusu maji ilikuwa inasemaje. Kwa sababu kuna wengine wanaota ndoto anavuka kwa shida sana kwenye maji, au amezama, au kuna korongo fulani amelazimika kuingia ili atokee ng'ambo ya pili. Unaanza kuelewa maana yake nini sasa katika ulimwengu wa roho. Maji yanazungumzia habari ya majaribu ambayo yako mbele. Kwa hiyo ukiona unaota ndoto habari za maji, hasa unazama au unapata tabu kuvuka kwenye yale maji, maana yake ni kwamba mbele kuna majaribu, lazima ujipange kuhakikisha ya kwamba unavuka yale majaribu. Na nimekushakupa silaha, neno la Mungu itaongeza imani yako na utaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yangu sasa yaende wapi? Yanaanzia pale kwenye ule mstari wa 12 kwenye Zaburi ile ya 69. Na maombi haya wakati nasoma naomba tusimame. Tutaunganisha moja kwa moja. Wakati nasoma naomba tusimame. Hapa tunazungumzia habari ya ule uumbaji wa anga ambalo juu yake yale maji yalivyobaki juu yakaitwa mbingu. Sasa tutaingia leo katika mbingu kuomba mambo kadhaa yatokee. Na maombi yangu sasa yanaanzia ule mstari wa 12, ile Zaburi ya 69, ule mstari wa 12 anasema hivi: waketio langoni hunisema. Naomba nitakapokuwa nayasema haya maombi, nasikia nguvu fulani inatokea. Kwa hiyo nitakapokuwa nayasema wewe unasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi: waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana. Wengine hawajaelewa. Nikiwa nasema haya maombi, wewe unajibu amen. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Haya ni maombi ambayo yapo katika Zaburi ya 69 kuanzia ule mstari wa 12. Kwa hiyo nitakapokuwa nayasema unaunganisha na amen. Ili ndio tunaomba hivyo. Waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu, katika kweli ya wokovu wako uniponye na kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na niponywe nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Mkondo usinigarikishe, wala vilindi visinimeze, wala shimo lisifumbe kinywa chake juu yangu. E Bwana unijibu, maana fadhili zako ni njema.
Kwa kadiri ya rehema zako unielekee, kwa kadiri ya rehema zako unielekee, wala usinifiche na uso wako. Mimi ni mtumishi wako, mimi nimo taabuni, unijibu upesi. Uikaribie nafsi yangu uikomboe, kwa sababu ya adui zangu unifidie. Wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuibuka na kufedheheka kwangu. Mbele zako wewe wako watesi wangu. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Meza yao mbele yao na iwe mtego, nami naam wakiwa salama na iwe tanzi. Macho yao yatiwe giza wasione, na viuno vyao uvitetemeshe daima. Uimwage ghadhabu yako juu yao, na ukali wa hasira yako uwapate. Matuo yao na yawe ukiwa, pasiwe na mtu wa kukaa hemani mwao. Maana wanamuudhi mtu uliyempiga wewe, wanasimulia maumivu ya hao uliowatia jeraha. Waongezee uovu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako. Na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Nami niliye maskini ni mtu, na mtu wa huzuni, Mungu wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi wamtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, mbingu na nchi zimsifu, mbingu na nchi zimsifu, mbingu na nchi zimsifu, mbingu na nchi zimsifu. Nenda mbele za Bwana kwa maombi. Ukifungua hilo anga, ukipasua hilo anga, kwa maana lilifungwa. Lilipofungwa, haki yako ilifungwa. Lilipofungwa, majibu yako yalifungwa. Lilipofungwa, pamoja na mbingu zake zilipofungwa, malaika aliyetumwa kuleta majibu juu yako yalifungwa. Ukazuiliwa kupata haki yako, ukazuiliwa kupata neema yako, haki yako ikanyang'anywa, ikazuiliwa hapo. Maombi yako umekuwa ukiomba muda mrefu, nenda mbele za Bwana, mwambie juu ya anga lako, mwambie Mungu wetu na Baba yetu, ulipoumba anga ukalitenga na maji yaliyokuwepo juu ukayaita mbingu, nami nakuja mbele zako na kuingia katika anga na kuingia katika mbingu, nikilifungua hilo anga, nikilifungua hiyo mbingu ili iweze kufunguka. Yesu Kristo alipofungukiwa mbingu yake, oh, wewe Bwana ulisema ya kwamba hakika, ya kwamba hakika huyu ndiye mwanangu mpenda wangu ninayependezwa naye. Bila shaka na wewe Bwana unapendezwa na mimi, nami nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nikifungua hiyo anga, nikifungua hiyo mbingu katika jina la Yesu Kristo. Ilifungwa na wachawi ndio, ilifungwa na waganga ndio, lakini sasa ninaifungua, sasa ninaifungua, ninaipasua katika jina la Yesu Kristo. Robosiki liabatata ipatarabo upusiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, nakuja mbele zako asubuhi ya leo nikijua hakika kwamba Bwana, oh, haki zangu ziliwekwa katika mbingu. Nimeomba muda mrefu, lakini sasa ninajua, lakini sasa ninajua ya kwamba maombi yangu yalifungwa hapo katika mbingu na majibu yangu yalifungwa katika mbingu, nami naingia hapo katika jina la Yesu Kristo na kuruhusu malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, shughulika na hili, shughulika na ile, ukihakikisha ya kwamba watoto wako tunakuwa salama, watoto wako tunapata haki zetu, maombi yetu yanajibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Jehova Nisi, Jehova Rafa. Mungu, ninaomba kumshindie malaika wako, malaika wako, malaika Gabrieli, uwe na nguvu, uwe hodari katika Jina la Yesu Kristo. Malaika Mikaeli, chukua upanga sasa, chukua upanga sasa kwa ajili ya vita, kwa ajili ya vita, maana wanaotuotea wanaweka mitego juu yetu, wanazungumza uharibifu katika anga letu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangu sasa upanga naunganisha na upanga wa Roho ya neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo, neno lisemalo ya kwamba ee Bwana unatenda na unatenda na sisi. Sasa Bwana, haijalishi ufalme huo Uajemi umekaa hapo, haijalishi mamlaka gani imekaa hapo, haijalishi giza kiasi gani limekaa hapo, na mimi natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatamka tangu sasa, tangu sasa waaibishwe, wafedheheshwe wale wote wanaotuwazia mabaya, wanaowazia mabaya watu wa Mungu, wanaowekea mitego katika jina la Yesu Kristo, wanaowekea mitego, wanaowazuilia, wanaowagarikisha. Mbele yao kuna maji ndio, kuna majaribu ndio, lakini watashinda, lakini watashinda, watashinda, watashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, katika jina la Yesu, Yesu uliyeshinda, Yesu kabila ya Yuda uliyeshinda ili kwenda kukifungua hicho kitabu. Sasa ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, anga likafunguke, anga likafunguke, mbingu zikafunguke, mbingu zikafunguke, mbingu zikafunguke kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya haki zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya uchumi wao, kwa ajili ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Robo sikirabasata ripata robo riponorabasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu. Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Naomba nitoe maelekezo yafuatayo wakati tutakapoendelea kuomba. Malaika wa vita yupo hapa. Kilichobaki ni kumwalika ashughulike na hiyo vita ulionayo. Kwa namna hiyo, sasa ingia katika maombi, mwambie malaika amsaidie malaika Gabrieli kwa ajili ya hiyo vita ulionayo. Kama kuna taarifa ambazo Mungu alitaka kukufikishia lakini zimebaki angani, zikafunguliwe na ziweze kufika. Kama kuna taarifa ziliishia katika mbingu, zikafunguliwe zikaweze kufika. Kama kuna haki yako imewekwa mbinguni, katika mbingu, na au imeishia katika anga, imenyang'anywa na wakuu wa giza au wakuu wa anga au wafalme au mamlaka yoyote ile hapo juu, iweze kuachia majibu yako. Kwa hiyo tutakapoingia hapo, tunaingia tukiamrisha hizo mamlaka kuachia haki yako. Mtumie malaika vizuri, yupo tayari kukutumikia, na umwambie akuongoze. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mbele zako tunakuja watoto wako, tukijua hakika ya kwamba Bwana, katika anga uliloliumba wewe Bwana hakuna maji, lakini katika mbingu kunayo maji. Na kwa sababu mbingu inayo maji, na maji ni ishara ya majaribu ambayo watu wa Mungu wanayapitia. Haki zao zimenyang'anywa na zimebaki hapo. Waliomba ndio, lakini majibu yao yamebaki hapo. Wengine hata maombi tu hayajafika kwako kwa sababu yalibaki hapo. Maombi yalipofika tu makuu anga wakanyang'anya, wakayanasa hapo. Lakini sasa wewe unajua ya kwamba maombi yao yamefikia wapi na majibu yao yako wapi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako nikihakikisha ya kwamba Bwana, malaika wako, malaika Mikaeli anashinda juu ya vita walizo nazo, anashinda juu ya vita alizo nazo, anashinda katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, haki zao walizoziweka mahali walipokuwa. Wengine e Bwana wanahitaji watoto, lakini watoto wao uliwatoa kama baraka, lakini wameishia katika mbingu, kwa sababu mbingu zao zilikamatwa na anga lao lilikamatwa. Lakini sasa ninatamka kama mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mbingu zikaachie watoto wao, mbingu zikaachie familia zao, mbingu zikaachie hatima zao, Mbingu zikaachie utumishi wao, mbingu zikaachie huduma zao, mbingu zikaachie biashara zao, mbingu zikaachie uchumi wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Robo sikiria basata, wale waliokuwa wanahitaji vyeo, Mungu ninaachilia mbingu zikaanze kufunguka kwa ajili ya vyeo vyao, zikafunguke kwa ajili ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaalika nguvu za Mungu mahali hapa tutakapoendelea kuomba. Mungu, naachilia nguvu zako, naachilia nguvu zako, naachilia nguvu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.